Tutashughulika na kusuluhisha milinganyo za kuongeza. Hapa kuna hii ongeza 1 ni 3. Ongeza 5 ni hasi 3. Ongeza 0 ni 4. 3 ongeza hii ni 3 2 juu ya 5. Ongeza hii ni 2.3. Aya, ukiwa na hii unaweza fanya kitu rahisi sana. Unaweza songesha hii iwe ikuje upande mwingine. Uandike hii hivi 3 toa 1. Ukiandika 3 toa 1 itakuwa ni 2. Ni kwa nini ukisongesha hii upeleke upande mwingine, lazima ubadilishe alama. Au unaweza fikiri hivi. Na jibu yangu iko sahihi. Wacha tuangalie. 2 ongeza 1 ni 3. Lakini wacha tufanye kwa njia hii, lakini tukose kubadilisha alama. Itakuwa ni 4. 4 ongeza 1 ni 3 kweli? Hapana. Sio 3. Kwa hivyo kila wakati ukiandika mlinganyo alafu usongesha hii nambari upande mwingine. Hii ni hasi 3. Hapa umebadilisha alama itakuwa toa 5, itakuwa ni hasi 8. Kila wakati ukipeleka upande mwingine inakuwa unafaa kubadilisha alama, unafaa kuhakikisha umebadilisha alama. Hii ongeza 0 ni nini? Ni 4. Kwa hivyo ni nini? Ni 4 ongeza 0. Unaweza andika aje? Unaweza andika hivi. Kwa sababu iko na 0 ni kama kuandika hivi. Kwa hivyo jibu ni 4. Hii ni 3 2 juu ya 5 toa 3. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni 2 juu ya 5. Hiyo ndio jibu. Hata tukiangalia, tukitumia njia ndefu lakini tusijisumbue, hatutajisumbua kufanya hivyo. Hapa itakuwa ni hii 2.3 toa 4.2. Ili upate jibu yako, jibu lako. Ile kitu unaweza fanya ni unaweza andika 4.2 toa 2.3. Uandike 3 12 9 1.9. Iwe 1.9. Lakini ukumbuke kuna hasi hapa kwa sababu ulikuwa unatoa. Hii ndio jibu, lakini ukumbuke kuna hasi. Ukikosa kumbuka utakosea. Utapata jibu ambayo sio sahihi. Hapa kuna 6. 1 juu ya 3 ongeza e ni 5 juu ya 6. Hapa e ongeza 0 ni hasi 15. 8 9 0 10 3.6 ni 3.7 ongeza e. Haya, hii ni itakuwa ni unafaa kusongesha hii upande huu mwingine. Nambari ikianzia ikiwa ya kwanza inamaanisha iko na chanya ambayo haionyeshwi. Kama haijaandikwa hasi inamaanisha ni chanya lakini hatujaionyesha. Kwa hivyo hii itakuwa ni hii ni 5 juu ya 6 toa 1 juu ya 3. Aya, pata kigao kikubwa cha shirika ni 3 6. Itakuwa 3 6 6. Jibu ni 6. Kwa hivyo itakuwa 5 juu ya 6 toa juu ya 6 6 zidisha, utakuwa umezidisha 2 hapa, utazidisha na 2 pia iwe 2 kwa 3 juu ya 6. Weka kwa muundo rahisi 1 juu ya 2. Jibu ya hii ni 1 juu ya 2. Aya, hapa hii ongeza 0 ni hii. Kwa hivyo jibu ni Hii ndio jibu. Hapa ni hii 9 toa 7.2. Itakuwa ni kama 9 0 toa 7.2 itakuwa 8, peleka moja hapa, itakuwa ni 8 1.8. Kwa hivyo x ni 1.8. Hapa kuna sufuri upande huu. Kwa hivyo utaandika nini? Hii 0 toa 7 itakuwa ni nini? Ni hasi 7. Haya, hapa sasa hii unaweza weka hii x upande yote. Haya, tuseme nimeitoa upande huu. Nikitoa upande moja, nafaa kutoa upande huu mwingine. Hiyo ndo maana huwa tunatoa. Ukiwa na mlinganyo, ukifanya kitu kimoja upande moja, unafaa kufanya kwa upande mwingine. Hufai kuchukua hii alafu unaongeza, lakini ulitoa upande huu. Ukitoa itakuwa hivyo. Haya, hii toa hii itakuwa ni nini? Haya, itakuwa ni hii nukta 7 toa 3.6 itakuwa ni 0.1. Lakini itakuwa na hasi. Kwa hivyo itakuwa ni hasi 0.1. Tunaambia Uzima, Uzima jina mtu. Uzima alikuwa aende kilomita 3.9. Alichukua basi kilomita 1.7. Amebaki na kilomita ngapi? Itakuwa ni 3.9 toa 1.7. 2 2 2 2.2 kilomita 2.2. Kulikuwa na lita. Kulikuwa na lita 9 5 juu ya 6, halafu lita 5 1 juu ya 2 zikabaki. Debe ilikuwa imetoboka. Zikabaki. Debe ilikuwa imetoboka. Ni lita ngapi zilimwagika? Ni 9 5 juu ya 6 toa 5 na nusu. Itakuwa ni 4 ukitoa hizi mbili. Haya, hii kigao kikubwa cha shirika 2 6 itakuwa ni 2 4 6, itakuwa ni 6 6 6. Haifai kufanya hivi, inafaa kuandika hivi. Haya, hapa itakuwa ni 6 5. Hapa itakuwa ni toa juu ya 6 3. Itakuwa ni 4 2 juu ya 6 1 juu ya 3. Lita 4 1 juu ya 3. Leseni imeisha hapo. Asanteni.